Ebana, mtu mzima Harmonize tunafahamu kabisa kwamba ana show yake MWANZA, na mapema leo ameanza safari akiwa na mtoto wake ambaye anafahamika kama ZUU. Kupitia katika Insta story yake mtu mzima Harmonize ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na ZUU, na inaonekana hii safari ameifanya akiwa na ZUU mpaka kule MWANZA. Watu wengi wameweza kuchangia maoni tofauti tofauti kwenye comment section, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around kuhusiana na mtu mzima Harmonize ni kwamba anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Anajikosha. Bana, kila mtu anafahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alianza kuachia video, I mean audio ya Anajikosha, na ikafanya poa katika mitandao ya kijamii most especially YouTube. Lakini baada ya hapo mtu mzima Harmonize aliachia video ambayo imeshutiwa visiwani Zanzibar. Sasa video hiyo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na jumla ya watazamaji milioni 1, ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 30,000, imepata dislike 2,100, lakini ipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, Tanzania, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.25. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram anazidi kukujulisha au anazidi kukupatia ile ratiba ya Inda Club 2 ambayo anakuambia kwamba itafanyika mikoa tofauti tofauti hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na itakuwa ni show ambayo ina contain watu si chini ya watu buku mbili kwa kila klabu ambayo mtu mzima Harmonize ataweza kufanya show. Nakumbuka hii ratiba, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mwendelezo wa makala zetu, nishaye kusogeza nayo na baadaye hivi nitaweza kusogeza nayo. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tunamzungumzia kwa sababu ukimzungumzia Harmonize lazima mzungumzie Diamond. Huenda bila Diamond tusingemfahamu Harmonize, huenda angebaki kuitwa Rajabu Abdulkahal. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, yeye akiwa na mtu mzima Baba Levo all the way from Kigoma, mapema leo ameweza kuachia video ya nyimbo yao ambayo inafahamika kama Shusha. Sasa najua unapenda kufahamu kwamba Shusha inafanya vipi katika mitandao ya kijamii, most especially katika mtandao wa kustream ngoma, anazungumzia YouTube. Ebana, mpaka nazama mitamboni Shusha ilikuwa imetazamwa na watu 211,000 ikiwa imemaliza masaa 7 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 15,000, imepata dislike na 750. Lakini ngoma ya Shusha ya mtu mzima Baba Levo akiwa amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi, na ngoma hii imepandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 4.78. This time around mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga anakaribia kufikisha jumla ya subscribers milioni 5. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mwanadada Zuchu all the way from WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, this time around anazidi kutrend na ngoma yake ambayo inafahamika kama Sukari. Bana, Sukari imepanda wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na jumla ya watazamaji milioni 2,200,000. Imepata likes 41,000, imepata dislike 2,300, lakini ilipanda kwenye YouTube channel mtu mzima Zuchu ambayo ina zaidi ya subscribers 709,000, kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo Zuchu ameendelea kushikilia ile namba. Sasa kikubwa ambacho napenda nikufahamishe mapema leo kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina mbali pia na wazazi, lakini this time around anafahamika kama Nasibu Nyange baada ya kuwa imewekwa wazi kwamba Mzee Abdul si baba mzazi wa Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Mapema leo amefanya interview na kituo cha Wasafi FM ambapo amefanya interview hiyo katika kipindi ambacho kinafahamika kama The Switch ambacho kinakuwa kikihostiwa na mtu mzima Lily Ommy, lakini wanakuwepo mtu kama Amigar, lakini anakuwepo mtu mzima Lei Mshana, ndo wanakuwa wanahosti kipindi hiki. Sasa Diamond Platnumz alitujulisha kwanza wa Tanzania kwamba leo saa 8 mchana nitakuwa na interview maalum ndani ya The Switch ya 88.9, na akawa ametag Wasafi FM, akawa ametag Lily Ommy, akawa ametag Lei Mshana na Amigar. Baada ya hapo mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga alizama katika studio za Wasafi FM na kuweza kufanyiwa interview. Moja kati ya vitu ambavyo ameviongelea ni ile hali ambayo mtu mzima Harmonize aliweza Kuondoka nayo kutoka pale WCB Wasafi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana anadai ni kwamba alianza kujishindanisha na yeye Diamond anasema kwamba sio mtu wa kushindana. E bana, tumwamini nani? Lela Zwele ni sito ni kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi tukifanye this time around sio kuwashindanisha wasanii wetu, bali ni kuwasupport wasanii wetu wote waweze kwenda mbele. Msapoti Alikiba, msapoti Harmonize, msapoti Diamond, msapoti kila msanii ambaye anazidi kupigania game la muziki wa Bongo Flava kuweza kulipeleka mbele na aweze kufika kule kunako. Kama ni tuzo, kama kuna nominations tofauti tofauti, tuweze kuwapigia kura wasanii wetu. Kama kuna kuwepo kuna issue maybe kuview, kusupport, kushare and all that, tuwe tunawasupport wasanii wetu na mwisho wa siku wanaenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around, wasanii ambao wanasemekana kuzingatiwa sana, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe kwenye media house tofauti tofauti, inasemekana wasanii watatu ambao mtu wa kwanza ni mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul, lakini mtu mwingine ni mtu mzima Harmonize Monenga Rajabu Abdul Kahal, lakini na mtu mwingine mtu mzima Alikiba Alikay for Lel all the way from Kings Music. Wasanii wengine wamekuwa hawapewi sauti, wasanii wengine wamekuwa hawapewi support, lakini hii tabia sio, kwa sababu tunahitaji tuweze kuipeleka game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako inahitajika. Sasa ambacho nategemea kwamba una maoni yako. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nakumbuka ukishadropisha maoni yako kwenye comment section, tunakujibu muda huo huo. Kama wewe ni mgeni, utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa nyuma ya kipaza sauti, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita nazo. E bana, last but not the least, nakumbuka nilikuahidi kwamba baadaye baadaye hivi nitaweza kusogeza na ratiba ya Inda Club Tour ya mtu mzima Harmonize. Na siku ya tarehe 29 ambayo ni siku ya kesho, mtu mzima Harmonize atafanya show MWANZA. Tarehe 31 Harmonize ataenda Kahama. Tarehe 3 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Shinyanga. Tarehe 5 mwezi wa pili Harmonize ataenda Bukoba. Tarehe 7 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Muleba. Tarehe 10 mwezi wa pili Harmonize ataenda Geita. Tarehe 12 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Iringa. Tarehe 14 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Mbeya. Lakini tarehe 17 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Sumbawanga, na tarehe 19 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Katavi. Tarehe 21 mwezi wa pili Harmonize ataenda Mpanda. Tarehe 24 mwezi wa pili Harmonize ataenda Katoro. Tarehe 26 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Morogoro. Tarehe 28 mwezi wa pili Harmonize ataenda Dodoma. Lakini Harmonize siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 atakuwepo Tabora. Tarehe 5 mwezi wa 3 Harmonize ataenda Tanga. Tarehe 7 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo Moshi. Tarehe 10 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo Arusha. Tarehe 12 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo Babati. Tarehe 14 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo Karatu. Tarehe 17 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo Manyara, na tarehe 20 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo Zanzibar. Nategemea una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe utakuwa moja kati ambao meza kuumiza kinoma noma. Boom shakalaka.